1980. Mama kuokoka mwaka 1980, kuna vibarua anaweza akawa kufanya, kuna maombi anaweza akawa kufanya, kuna vitu alikuwa anasikia kama mafundisho kama wewe unavyosikia hivi. Bwana asifiwe. Alafu niwaambie, unajua kwa nini watu wengi hawajaja kwenye hii semina? Niwaambieni, sio kwa sababu hamjafanya matangazo, kwa sababu wameona mtu anayehubiri anatokea Makuna. Mtu wa Makuna atatuambia nini? Bwana asifiwe. Si mtu tu wa hai huyu, ana cha kutuambia. Msingefanya matangazo wajue tu ni Mwakasege anakuja au ni nani sijui. Wangekuja bila hata matangazo. Wanafikiria hawajui kuna semina. Wanajua, lakini wanajua mambo ni yale yale. Ndio hiyo shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijali, watakuja kukutana nacho. Namshukuru Mungu kuna video hapa, watakuja kuingia online. Mkiwapelekea habari wataingia huko, watakutana nazo. Mungu akubariki sana mtu wa media. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Naamini watapata kile ambacho Mungu amekikusudia. Mimi wala sijisikii vibaya, msije mkajisikia vibaya watumishi wa Mungu. Sijasema mtumishi ana madongo huyu. Lakini ninaamini nina kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Na Mungu atakifikisha kwa ajili ya jinsi ambavyo amekusudia. Kwa hiyo kuna namna ulianza kuinuka mapema. Kuna wale watu ambao kijijini kwetu ninawajua walianza kuinuka mapema, ndo walianza kununua TV, ndo walianza kujenga nyumba, tukawa tunaenda kwao kuangalia. Ndio ile story nilikupa jana, nilikuwa naenda kukata waya wa area. Unakumbuka eh? Kule wale watu tukiwaangalia leo hawako kama tulivyotarajia. Ni kama vile walipata nuru ya maisha mapema. Lakini mbona leo